Kazi ya uganga, lakini pia alikuwa anaumwa moyo pamoja na pressure, lakini pia hakupona.
Hakupona. Aha.
Baada ya kufika madhabahuni amepona moyo, amepona pressure, na sasa hivi amerudisha vitu vya uganga alivyokuwa anafanyia kazi awali.
Aha. Pigia Yesu makofi ya juu. Njoo, njoo dada. Njoo uwe na amani. Ubarikiwe sana kwa kuvikataa vitu vya giza. Mama, uwe na amani. Ulikuwa unateseka. Umeteseka mno.
Sana.
Unapenda uganga?
Siupendi.
Upendi. Kwa nini uliingia?
Vitu vya kurisishwa hivyo.
Ulirithishwa na nani?
Na bibi alipofariki.
Bibi akasema hivi ndio mjukuu wangu na kuachia. Wakati wengine wanaachia wajukuu wao nyumba na magari, bibi yake akamwachia uganga. Tuvunje hizo laana kwenye familia kwa jina la Yesu Kristo. Ndio. Yaani urithi aliopewa na bibi ndio huu. Unisikize kwenye TV. Usiachie watoto wako, hizi ni laana. Haya ni magonjwa. Huu ni umaskini. Unakuwa umeachia familia. Tangu umeachiwa na bibi yako umekuwa ukiumwa tu.
Vibaya mno.
Unaumwa vibaya mno.
Yaani sana. Nishaenda Muhimbili kupima mara karibia mara tatu moyo, pressure.
Wanasema
Nikaenda kule sina pressure, sina moyo, sina nini, takataka kibao, nikaamua tu nije hapa baada kupata.
nani alikwambia uje hapa?
Yaani kuna kijana mmoja hivi alikuwa anakujaga hapa, akasemaje, Amadeo, mbona kuumwa kuishi?
Akasema?
Mbona kuumwa kuishi? Nikamwambia sasa nitafanyaje? Nishaenda hospitali nimemaliza. Anasema nenda kwa Mwamposa, mimi nishaenda pale mwanzo nimefanikisha.
Akasema mwenzio nimefanikiwa.
Nikamwambiaje basi mwanzo hapa nipo kitandani, kama una mafuta kidogo nipe nisaidie.
Akasema
Nikamwambia kama una mafuta nipe anisaidie.
akakupa mafuta.
Akaniletea yale mafuta.
Na alijua wewe ni mganga.
Vibaya mno.
Anajua vibaya mno.
Unaona, alipoletea yale mafuta basi nikatumia kunywa na kupaka, naona yale matatizo yakaanza kupungua moja baada ya lingine.
Aha.
Baada hivyo nikaja Jumapili ya kwanza, yaani mpaka leo Jumapili ya tatu.
Hii ni ya tatu. Magonjwa yamekwisha.
Sana.
Pigia Yesu makofi. Ulikuwa na ugonjwa gani?
Pressure, moyo, ganzi.
Pressure, moyo, ganzi. Na saa hiyo unapiga matunguru. Bado unaumwa.
Yaani nimeshaacha na kazi yenyewe.
Ukaamua kuacha lakini bado unaumwa. Lakini bado alikuwa ndani haya.
Nikaamua kuyaleta tu babangu.
Umeamua kuyaleta tu. Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri. Inua mkono wako juu. Sema Bwana Yesu, nakushukuru kwa kunipenda.
Yesu. Nakushukuru. Nakulipa.
Wewe ndio umenipa urithi.
Wewe ndio ulionipa
Nimepata urithi kutoka kwa baba kupitia wewe Yesu Kristo.
nimepata ulizo kupitia wewe Yesu Kristo.
Ninakataa urithi wa bibi, urithi wa uganga, urithi wa uchawi, urithi wa ushirikina, urithi wa magonjwa.
Nakataa urithi wa bibi, urithi wa uganga, urithi wa uchawi, urithi wa ushirikina, urithi wa magonjwa.
Ninavunja leo kwa jina la Yesu.
Ninavunja leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Haya. Kila uchawi, kila uganga umeteketea na kuharibiwa. In the name of Jesus. Mama, hicho kioo kilikuwa cha nini?
Mimi bibi alivyoniachia hajanielekeza chochote. Sema baada nilivyorisishwa ndio kazi imekuwa ngumu.
Ndio mambo yakaharibika.
Vibaya mno.
Umetenganishwa na laana hizo na Yesu amekuokoa. Sema Bwana Yesu, okoe, nisamehe, nitakase kwa damu yako.
Bwana Yesu, niokoe, nisamehe, nitakase imani
Asante kwa kunisamehe na kunitakasa.
na kunitakasa, niandike kitabu cha nifute kitabu cha laana cha hukumu.
Niandike kwenye kitabu cha uzima wa milele, nifute kwenye kitabu cha laana cha hukumu. Asante kwa kunikomboa.
Asante kwa.
Amen. Nenda kwa amani ukamfurahie Bwana.